Sema hajambo kabisa. Mnatunyima nini huko? Sema tupo tu. Haise vizuri. Za siku nyingi. Nafikiri umeanza kunielewa sasa eh? Kuukomboa nini? Wakati. Hiyo yote hiyo hapo umeitazama hapo, kuna kitu kinapotea hapo. Sasa sikia. Siku moja mfalme Farao alikuwa amelala, akaota ndoto. Hii ndoto ni inafahamika sana kwenye Mwanzo sura 41. Wewe utaisoma kwa muda wako, wewe sasa hivi nisikilize tu ili tuweze kuukomboa wakati. Anasema wakati amelala akaota, akaona kuna ng'ombe 7 wamejitokeza. Na hiki ninachokuambia leo hii kitakusaidia baadaye. Maana kuna mahali nikisema, kama sio kwenye eneo hili hili, kwenye mimbari hii hii, kuhusu mwaka huu na utunzaji wa nafaka, waliosikia walisikia. Sina maana kwamba mimi sio nabii kabisa, usije ukaniingiza kwenye hilo kundi. Ninaongea tu mambo ya Roho wa Mungu basi. Akaona wametokea ng'ombe wanono, lakini kwenye mto Naili. Ghafla akashangaa wamekuja ng'ombe wengine 7 waliokonda. Walivyojitokeza waliokonda, wakawala hawa ng'ombe ambao wamenenepa au wamenona. Lakini anasema, King James ndio imeweka hii sentence, sijajua katika hii version nyingine. King James inasema wakawala na ikaonekana kana kwamba hawajala kitu. Hujanielewa? Yaani waliokonda wamewala walionona, alafu Farao akiwatazama alitarajia kidogo nao angefanya nini? Lakini akiwaangalia ni kana kwamba hawajafanya nini? Hawajala. Farao alipozinduka tu usingizini akasema hata hii ndoto ina maana gani? Na moja ya ishara ya kwamba ndoto uliyoota ina maana mara nyingi inakusumbua baadaye. Ni moja tu ya ishara. Mwanaume akalala tena. Alivyolala awamu hii anaota masuke ya ngano. Anasema ni mti mmoja lakini ukatoa kama matawi 7 wa ngano. Na yako vizuri kabisa. Ghafla yakaja tena matawi yaliyokondeana, yakayala haya tena yote. Mwanaume alivyoamka asubuhi akaita waganga. Waganga njoni, wenye hekima njoni, na kwa sababu ni mfalme kila mmoja atakayemuita anakuja. Walivyokuja pale, niambieni ndoto hii ina maana gani? Akahangaika, wakahangaika, hakuna majibu. Mtu mmoja tu, mnamkumbuka, ni mnyweshaji wa mfalme. Akaja anasema, awamu hii nimekumbuka kosa langu. Anasema, kosa gani? Anasema kuna mtu yuko gerezani. Biblia yangu inasema ni miaka 2 baadaye. Yukoje? Anasema tuliota ndoto watu wawili, mimi mtaalamu wa juice na mtaalamu wa mikate. Alivyotufasiria ilikuwa ni hivyo hivyo. Anasema ikoje? Anasema huyu bwana mimi niliota, nikaota kwamba, na mnakumbuka ile kikombe chake amekishikilia eh? Akaniambia baada ya siku 3 nitarudishwa. Yule wa mkate, kwa muda wako asome sura ya 40 ya Mwanzo kwa muda wako sasa hivi wewe nisikilize. Huyu wa mikate aliposikia mwenzake ameambiwa atarudishwa, na yeye akasema na mimi nimsimulie kwangu. Kumbe na yeye aliota ndoto ila alificha. Anasema wewe, sasa mimi niliota nimechukua mikate alafu ndege wakaja wakachukua. Sasa ya kwako. Ya kwako sio kama ya mwenzako. Wewe kichwa ndio kitaondoka. Lakini Yusufu alijua yupi wa kuongea naye. Nisikilize vizuri. Na wewe elewa ni yupi wa kuongea naye. Haleluya. Akamwambia mnyweshaji wa mfalme, utakaporudi kule tafadhali nikumbuke. Jamaa akamsahau miaka mingapi? Naomba unitazame sasa hivi, natumia sauti ya kawaida. Usilalamike watu wakikusahau, ni kwa sababu muda wake haujafika bado.
Usiharakishe mambo. Ninajua kuna watu mmesaidia watu wengi hivi unavyonisikiliza, lakini wote uliowasaidia ni kana kwamba hawakukumbuki tena. Ni kosa kubwa sana kutafuta malipo kwa watu ambao uliwasaidia. Kosa kubwa sana. Nyamaza kimya, maana miaka miwili bado. Akasema mleteni. Biblia inasema cha kwanza alipoletwa tu walimnyoa nini? Nywele. Maana yake ni nini? Alikuwa ovyo kabisa, mpaka wanasema haiwezekani aende mbele ya mfalme hivi. Nakupa habari njema, Yesu akikuita, cha kwanza dhambi zako zote zinafutwa. Ndio step ya kwanza. Akafika pale mbele, anaanza kumsimulia. Alipomsimulia, jamaa hakuongea maneno ya kiburi. Yusufu alikuwa mnyenyekevu. Anamwambia kwanza, Farao akamwambia, nimeambiwa kwamba wewe unatafsiri ndoto. Sikiliza hiyo kitu, eh? Sikia majibu ya Yusufu. Anasema hapana, sio mimi. Haleluya. Ingekuwa wewe ndugu mfalme, kabla ya kuongea naomba kamera ziletwe, waandishi wawepo. Jamaa anasema sio mimi. Na ingeishia pale, huenda angesema halo, ulikosea, huyu mtu sio. Lakini akawahi akasema kuna Mungu. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie hiki kinachokisema kituame kwenye moyo wako ili ukifanyie kazi. Chochote ambacho Mungu amekupa, karama yoyote, iwe ni mali, iwe ni shule, iwe ni cheo, iwe ni akili, Mungu alikupa ili utukufu uwe wa kwake. Hilo likiingia kwenye akili yako, pop, ukisikia umekuwa promoted kupanda cheo, hutaanza kuambia watu kwamba hey, unajua tunapiga kazi sana hapa ofisini, nilikuwa natoka hapa saa 9 usiku, wakati mwingine nateseka. Kwa hiyo mheshimiwa rais ameona, mkurugenzi ameona, sijui nani ameona. Ukielewa hiki kinachokuambia, ukisikia tu umepandishwa chap, cha kwanza utaenda kwa Mungu na kumwambia Mungu, umenipa hii ili nikafanye nini tena? Haleluya. Anakuja kumfasiria, anamwambia hivi, ndoto zako zote mbili maana yake ni hii moja. Na mimi sielewagi watu ambao wanatafuta tafsiri za ndoto kwenye mitandao. Huwa nawaambia hivi, unaelewa kwamba sio unabii? Unabii ndio tunasema mnyama maana yake, maji mengi yana maana yake. Ikija kwenye ndoto, kuna saa Mungu anaweza akakuletea kitu na kina tafsiri ya kwako tu. Unasikia bwana, nimeota napoteza hela, sema umaskini huu. Hapo unatembelewa na umaskini. Hakuna, sio kwamba eti mara zote ina maana hiyo. Hakuna. Hata mimi nayeongea na wewe, kuna wakati Mungu alikuwa ananisemesha kwa njia ya ndoto, lakini nilivyodhania nikashangaa sivyo. Kuna sana mimi nilikuwa najidai tu sasa haina elewa inafanana na ile. Hadi na mimi nilipojifunza kuomba. Usije ukadhani kwamba eti na mimi naongea na wewe hapa, hii vitu nilikuwa navijua tu kila najifunza kila kukicha. Na mimi kuna saa nilikuwa nashtuka sema ngoja nirudi kwa Mungu. Mungu, hiki kitu kimetokea mara tatu, maana yake ni nini? Na kuna vingine kabisa unakuta Mungu anakuletea majibu kwamba kuna kitu kinakujia mbele, hakijakaa vizuri, nahitaji uombe ili ukipunguze makali. Hutakimaliza kabisa, lakini utakipunguza makali yake. Haleluya. Na unashangaa kikija papo nasema kumbe ndio sababu ilikuwa hivi. Kuna saa Mungu anaweza kusemesha tu kumwombea mtoto wako tu, lakini anaweza ikaja katika sura ambayo hata sio ya mtoto wako, lakini kwa sababu ulivyo na roho ya ajabu, ulivyoona sio mtoto wako ni mtoto wa jirani, ukaacha kuomba. Nilimuota nani mtoto wa nani hapa Ikawaje? Ananihusu nini mimi mtoto wa mwingine? Kumbe saa ile ulivyoona ile ilitakiwa maombi ungeliyafanya yangekuja kuangukia kwa wakwako. Mungu atusaidie sana. Anasema ndoto uliyoota yote ni kitu kimoja. Inakuwaje? Anasema kuna miaka 7 inakuja. Kumbe hapa wanyama waliwakilisha miaka, wakati kwenye unabii wanyama ni taifa. Miaka 7 anasema inakuja ya shibe, Na inapokuja miaka 7 hii ya shibe itafuatiwa na miaka 7 mingine ya njaa. Sasa enenda kwa hekima. Na hapa nataka ndugu zangu mlioko hapa mnisikilize. Kila mtu kwenye maisha anapitia nyakati 7 hizi. Kila mtu, iwe ni mcha Mungu au sio mcha Mungu, nyakati 7 lazima uzipitie. Usipotumia hekima namna ya kuzitumia hizi nyakati 7, utakuja kulia baadaye. Hamjawahi kuona watu ambao waliwahi kufanikiwa wakapanda wakapanda alafu wakadrop ghafla? Umewahi kuona kwenye maisha yako kitu kama hiki? Alikuwa vizuri kabisa, haijalishi ni katika area gani yoyote ile, iwe ni area ya kiuchumi, iwe ni area ya cheo. Na wengi wamekosea. Nenda kaangalie kwa mfano watu ambao wanashinda hizi bahati nasibu au wanaopata hela za madini. Mpaka sio kila hela ya madini ni ya mashetani, usije ukakariri. Kuna wengine kabisa bahati inawaangukia bilioni 2 pupu, lakini kwa sababu ubongo wake ulikuwa haujajiandaa na nyakati ile, akipata ile bilioni 2 pap, anasema nilikuwa nasikia watu wakisimulia kuna kulala Dubai, na mimi nataka ni. Anakaa kwenye hilo hoteli la kulipa milioni 3 kwa usiku mmoja, anakaa humo, anakuja kugundua usingizi ni ule ule. Sio kwamba pale ukilala unaanza kuhamishwa unaenda mbingu ya tatu. Akagundua kwamba vitanda ndio viko tofauti, lakini usingizi ni, na wakati mwingine huenda kiwewe kinakuwa kikubwa hata usingizi pia usipate, maana kiwewe nacho pia ni tatizo. Ni kama mimi zamani baba akiwa ananiambia tutasafiri wote likizo hii, tunaenda Moshi mjini au Arusha. Usiku huo silali. Nilikuwa na saa yangu ya disco, inaitwa disco ile ya kufanya hiyo. Mkanda umekatika, nimefunga na nani, na rubber band. Usiku naamka naangalia hivi ni saa ngapi? Na unakuta kila ukicheki hivi ngoma inasoma saa 9. Sasa mbona masaa hayaendi? Unaenda unalala, ukiamka tena inasoma 9:30. Yani huu muda wote nusu saa tu. Nyakati. Kuna kipindi fulani kilifutwa kwa sababu kilikuwa kama kinadhalilisha, lakini kilikuwa kina message nzito sana. Hata mimi kwa mtazamo wangu sikuona sababu kubwa ya kukifuta, ile ilitakiwa tu kirekebishwe. Kilikuwa kinarushwa na hawa wachekeshaji hawa wa zamani, hawa waliokuwa TBC mwanzoni. Walikuwa wanaonyesha mtu maarufu ambaye aliwahi kuwa maarufu lakini amedrop. Mnakumbuka eh? Kama vile wanamcheka hivi. Mnakumbuka hicho kipindi eh? Ni kana kwamba inadhalilisha, lakini ile ni message. Ni message kwamba kuna watu walishindwa kutumia miaka 7 ya kwanza ya maisha yao. Hizi nyakati 7 hizi ukishindwa kuzitumia kwenye maisha, na Mungu alivyo wa ajabu, ni kanuni ya maisha lazima itokee. Yaani huwezi kupingana na hii kanuni, ni kanuni ya maisha. Lazima kuna mahali unaanza, unapanda. Unapanda. Na watu wengi hatupendi kuonyesha historia tulikotokea. Lakini uhalisia ni kwamba tulitokea zero. Na vijana wale wana tabia ya kutamani kuvuka stage. Miaka 7 usipende kuivuka hivi hivi. Ni hatua kwa hatua, kuna mafunzo unayapitia, unaendelea kupanda. Hey, nisikilize ambao mmeingia kwenye ndoa juzi. Kila ndoa lazima ipitie miaka 7 ya awali, nyakati 7 za lishe kwenye ndoa. Lazima, yani upende usipende, ni lazima. Mtapitia furaha, mtapitia vicheko, mtapitia kutaniana vizuri kabisa. Kuna saa mnapika wote jikoni, kata nyanya, kata kitunguu. Ikishapita nyakati 7, automatic inakuja tu chap. Usia, kata kitunguu, umeanza kunitawala, umeanza. Ni kawaida. Lazima ujue namna ya kuzitumia hizi nyakati. Na mimi nawaambia vijana, hey, ambao mmeingia kwenye ndoa juzi juzi hapa, mna mwaka mmoja, una miezi, tumia vizuri hii miaka 7 ya shibe. Furahia. Kama mnakwenda out wote, nendeni. Saa yaja utakumbushia out.
Na jibu itakuwa rahisi tu, napambana na ada za watoto. Juzi Robert Kelly ameshutumiwa na zile shutuma mnazozifahamu, na kesi imeendeshwa kwa muda mrefu na ikaonekana kwamba amekuwa na hatia, na baadhi ya watu wakawa wanashadadia kidogo pale na nini. Sasa kuna bwana mmoja ni wanamuita minister, ni bwana mmoja anahubiri sana masuala ya weusi, anapenda kuasa vijana weusi sana, ni mpigania haki za weusi. Yeye hajali yuko Afrika yuko wapi. Alikuja wakati fulani Malawi akawasema viongozi wa Kiafrika vizuri sana. Nilipenda speech yake, aliwasema kweli kweli wakiwa wamempokea airport, akawawasha hapo hapo. Akaambia, najua mko hapa mnafikiria nimekuja kuwaletea misaada, sijaleta msaada hapa. Nilichokuja kuambia ni kwamba tumieni akili, mna hela za kutosha, mna mali ziko hapa, tumieni akili. Sasa juzi wakati Robert Kelly anayo mashutuma na nini, yule bwana akaulizwa swali, akamwambia, mzee, wewe unawapenda sana vijana weusi na umekuwa ukiwasema sana vizuri, unasemeaje hoja ya Robert Kelly kwa matendo aliyofanya? Alitoa statement ya hekima sana yule baba. Akamwambia, nimesikitishwa sana kuona baadhi ya vijana weusi nao wanamposti Robert Kelly vibaya kwenye mitandao. Kwa kuwa mahakama imesema hivyo, sitaki kusema sana, lakini ninachotaka kuambia vijana ni hiki: kilichompata Robert Kelly, jifunzeni, kinaweza kuwapata na ninyi. Jifunzeni kutumia nyakati vizuri. Hiyo sentensi ni kubwa sana. Nisikilize. Kama unatafuta pesa, nimesema kama unatafuta, umechemsha kabisa. Nakupa tahadhari mapema, umechemsha kabisa. Usitafute pesa, itakuua kabisa. Kama unatafuta pesa, umechemsha kabisa. Kwa nini nakwambia umechemsha? Pesa haitafutwi, pesa ipo, ila inatakiwa wewe uwe katika level ya kuivuta. Angalia jamani, tuongeeni tu kweli. Biashara ile ile ambayo unalalamika kwamba haingizi pesa, mwenzako anaingiza nao pesa. Hapa sasa hivi hapa tuwe na mzee wa kanisa kwetu humu ndani ambaye anauza juisi ya ukwaju. Usikie atakavyomsengenya watu. Mmechagua mzee gani wa kanisa ambaye anauza juisi ya nini? Lakini juisi hiyo hiyo inauzwa na Azam. Hivi nimepatia ni Azam ama nani? Nimepatia eh? Hiyo hiyo. Sasa unasema mchungaji, maana yake ni nini? Kabla hujafikia level fulani lazima Mungu akupitishe kwenye stage ubadilike. Nitadadavua zaidi ya hapo ili hata kama ukisahau mengi uyakumbuke haya. Sikiliza. Hili koti unavyoliona hapa hivi, hili hili. Nikalichukua koti hili hili nikampelekea teja, hutalitamani. Tatizo sio koti, tatizo ni mtu. Huu mwili jinsi unavyouona, mwili wako jinsi ulivyo hapo, mwili wako ni mtumwa wa akili yako. Usihangaike kubadilisha mwili, badilisha akili. Haleluya. Usihangaike sana. Na kama unatafuta mchumba, umechemsha. Mchumba hatafutwi. Pandisha standard yako. Haleluya. Ukipandisha standard yako, watu wa level yako watakufuata. Haleluya. Usijishushe hata siku moja. Sasa nimesubiri sana, ngoja tu basi. Atakaye kuja huyo huyo. Sasa mimi nifanyeje sasa? Niliona mmoja ametuma kakichekesho, lakini kakuonyesha mtu aliyekata tamaa. Ni kichekesho lakini kina funzo. Ilikuwa ni jana. Anasema nabembelezea mahusiano yangu angalau yavuke mwaka. Sikia. Yusufu alikuwa yupo gerezani. Mwili wake ulikuwa gerezani, lakini akili yake ilikuwa ikulu. Haleluya. Haleluya.
Angalia hata watu wanaoongea nao level ni aliyekuwa anamtumikia mfalme. Sijui kama unanielewa eh? Huwezi kuona hao wengine hawaji, lakini wanakuja watu wa level ile. Pandisha standard. Na Mungu hawezi kuruhusu pesa ije mpaka akili yako ifanye nini? Maana akikupatia sasa hivi hapa, amekupa msongo mwingine. Baba, nipatie benzi baba. Mungu anatazama anasema, mwanangu, ukisikia tu sasa hivi hapa ukiambiwa, ukienda kwenye boda boda, Mungu anakusemesha huyo sasa kwamba we mwanangu unataka benzi Nimekusikia ukiongea na driver boda boda pale, bado standard yako ni ya nini? Maana boda boda kwanza amekuambia tu kutoka hapa kwenda nane nane 7,000. Ulivyolia, ulivyotajua 7,000, kilio ulichokitoa, ninasikitika bado. Sikia, Mungu hawezi kuruhusu baraka zije katika maisha yako kabla hujabadilishwa mtazamo. Mgogoro mkubwa uko huu mwili, nimekwambia ni mtumwa wa akili yako jinsi ulivyo. Mfano, kuna polisi wako hapo wananisikiliza. Ukiona gari imegonga mti au limeingia kwenye mtaro, mna arrest gari au mtu? Umewahi kusikia polisi wasema hii gari inapelekwa mahakamani? Anayepelekwa ni nani? Hiyo akili yako kama hujajua vizuri kwamba hapo ndio kuna kila kitu. Maombi uliomba, Mungu amekutazama akasema nimekusikia, nimekujibu, lakini mwanangu mgogoro uko hapa. Kitu kidogo ulichopewa tu. Unajua Mungu anakusudia. Kwa mfano tunaomba baraka za kiuchumi, tunaomba Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nibariki, baraka za mikono yangu. Malaika wanatazama wanasema, alafu ukipewa nini kinafuata baada ya hapo? Mungu amekusudia uwe mfereji. Sasa kwa sababu amekusudia uwe mfereji, kabla hajakupa milioni 20, Mungu anakushushia baraka kwanza ya 30,000 from nowhere. Umetoka tu kanisani na pap, anakuja kusalimia rafiki yako mlipoteana darasa la 7. Sasa, alo ndio wewe. Sasa, nimefurahi kukuona. Na zawadi ya mwaka mpya 30,000. Na umetoka kwenye maombi hapa sasa hivi, baba. Alafu mkeo kumbe amekuona wakati jamaa anafanya namna hii. Mama akajua tu ule mkono ulivyovutwa, alafu na jamaa alivyo, unajua kuna zile design za kupokea, hutaki watu wao. Mnaenda nyumbani, mama anakuja pale, baba sasa angalau kaka sikukuu, hataki kuambia kwamba nimeona jamaa alichofanya pale. Sasa angalau tungenunua hata kakuku au watoto wafanye nini? Hamna hela hapa. Mbona niliona kama jamaa? Ha? Buku 10. Buku 10 tu. Unaivuta vile, zile mbili unaziminya kwa chini. Ambia hiyo. Mungu kule anatazama anasema nilitaka uwe baraka kwa familia yako, ila kwa staili hii bado. Bado. Usije ukadhani kwamba Mungu hajajibu maombi yako. Alishajibu, ila una mgogoro wapi? Bado hujabadilika hapa. Mpaka Yesu anawaambia wanafunzi wake, nina mengi ya kuambia lakini akili zenu bado. Nenda kaangalia katika mafumbo Yesu anavyotumia mafumbo ya kiuchumi. Mimi nimeangalia Biblia mpaka nimeshangaa, ina mbinu za uchumi za kutosha, mpaka nyingine ni za baraka ambazo zinakuja automatic. Ziko pale. Lakini wakati Yesu anaongea akashtuka, sema watu wakisikia wakizifanyia kazi itakuwa ni shida. Sikia maneno ya Yesu. Wanafunzi wakamwambia, mbona unaongea nao kwa mifano? Anasema ili kusikia wasikie, lakini wasifanye nini? Wasielewe. Maana hii kitu wakiijua wataifanyia kazi kuliko nyie, na wakifanyia kazi mapema wao watasonga mbele, nyie mtabaki nyuma. Maana wajamaa wako sharp sana. Sasa sikia kanuni ya kwanza uizingatie.
Miaka 7 ya kwanza itumie kwa ajili ya nyakati 7 zijazo. Kuwa makini sana, acha kuoverspend, acha kutumia mpaka unapitiliza. Elewa hii miaka 7 hii utapata kila kitu. Upo kwenye position fulani. Hapa naongea na vijana ambao Mungu amewajalia mmepanda madaraka mkiwa na umri mdogo, iwe ni serikalini, iwe ni wapi, Mungu amekupa hiyo. Sikiliza, miaka ya madaraka yako yoyote itumie vizuri kwa ajili ya miaka ambayo hutakuwa kwenye hicho kiti tena. Usije ukasahau. Kuna mtu akipata madaraka, watu wakija kumtafuta pale alipo, yani una shida gani? Unajua hivi na hivi. Vitu unanipotezea muda na vitu vidogo. Sikiliza, kuna leo lakini kuna nini? Hiyo ikusaidie sana kwenye maisha yako. Nilishawasimulia wale ambao wamesikia historia ya mtu mmoja mkubwa sana katika serikali hii aliyeokolewa na mfagiaji wa ofisi. Mfagiaji wa ofisi. Ila tu ni kwamba yule baba ana tabia ya kuwathamini watu wangapi? Wote. Kila akifika pale ofisini anawasalimia, anasalimia mlinzi na nini, na yule mfagiaji anamsalimia, wanakuwa vizuri. Siku moja mtu mmoja akaamua kumwekea kitu kwenye kikombe. Yule binti akaona, ndiye akaenda akamwambia bosi, usije ukafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Chunga sana. Fungua kitabu cha Mwanzo sura 41. Kwa sababu nakaribia kumaliza, kuna vitu natamani uweze kuvipata hapo.
Mwanzo 41
Mwanzo 41 fungu, anzia fungu la 27.
fungu la 27, Mwanzo 41 inasema,
Ndio. Ndio.
na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke 7 matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa.
Ndio. Endelea.
Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu.
Endelea.
Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri.
Ndio.
Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi.
Naam, endelea. Ishi hapo. Naomba unitazame. Wekeza katika maeneo yafuatayo kwenye maisha yako. Eneo la kwanza muhimu kabisa ambalo nimelisema hapa, la kwanza kabisa, wekeza kwa watu. Nimesemaje? Kabisa. Hii ndio namba 1. Usije ukasahau katika maisha yako. Wekeza kwa watu. Usije ukathamini vitu kuliko watu. Hata siku moja. Ili lipigie mstari kwenye akili yako. Wekeza kwa watu. Wekeza, narudia tena, wekeza kwa watu, ndio ambao wata raise standard yako. Wasichana mlioko hapa, hawa wamama mashemasi walioko humu, ambao ndio saa nyingine unawajibu makavu, kwa sababu unajua kabisa kwamba pale nyumbani kwake watoto wake ni wakubwa, walishaondoka, hakuna chochote, unasema atanisaidia kitu gani? Unamjibu makavu huyu huyu ndiye anaulizwa na mama wa mvulana aliyeko Dar es Salaam. Sasa, mwanangu ameona binti hapo Kizota, asema hey, hebu nisaidie kuangalia hapo, anaitwa nani? Anataja jina. Sasa, Unasikia tu. Alafu yule wa Dar es Salaam anasema, kwani kuna nini? Nasema, ngoja nichunguze, nitakupa majibu. Maana ulikuwa unamjibu huku ukijua atanisaidia kitu gani huyu, kuna nini huyu, nini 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 nini. Usione nikiwa nakuambia haya hapa, hubiri lolote ambalo halijagusa maisha yangu itakuwa ni msanii. Haya nayokuambia nimeyapitia kwenye maisha yangu hivi kabisa. Hivi ninavyokuambia nimeyapitia, nimeyaona kwa macho. Nimeokolewa mimi na watu ambao hata sikuwatarajia, hata siwakumbuki. Unashangaa unafika mahali pa hatari kabisa, mtu anakuja anaingilia kesi yako mpaka unamtazama sema huyu ni naye yuko kimya, anapambana mpaka mwisho. Umetokeza kule anakuambia mchungaji, najua umenisahau. Ehe. Ulinisaidia ada wakati nasoma Kisutu. Primary sema. Mwaka gani sema? Ni muda mrefu sana. Unashangaa. Lakini wakati hata mimi namsaidia, nilikuwa hata sijui kwamba namsaidia nani, nilisaidia tu. Mwingine anakuambia nilikata tamaa kabisa, lakini ulinitia moyo. Mkinisikia huwa kwenye mimbari mnasema nimejifunza, sitamdharau mtu, ni kwa sababu nimejifunza kwa vitendo. Wekeza kwa watu. Ikatokea kuna mtu anakatiza kwenye maisha yako, kwenye anga zako, ambaye anahitaji msaada wako na una uwezo wa kusaidia, usikunje mikono yako, kunjua. Kunjua. Na usibague mtu kwa sababu ya dhehebu lake. Tuko sawa sawa? Kwa sababu ya dini yake. Achana na hayo mambo haya. Hizi dini tunazo zitaendelea kuwepo tu. Hata Mafarisayo walikuwa ni dini moja ya Kiyahudi, ila madhehebu kibao. Walikuwa na Mafarisayo, kulikuwa na Masadukayo. Wako kwenye dini hii. Hata humu tulimo humu ndani hapa, sisi wote ni Wasabato, ila tuna madhehebu yetu humu. Kuna wanaokula nyama, kuna ambao wafanya nini? Kuna ambao wanaokula mayai tu, maziwa hawa. Tuko humu. Kuna ambao ukifungua Biblia kwenye iPad haina upako. Kuna ambaye anakuambia hata kama imeandikwa hapo chini, bora neno la Mungu tusonge mbele. Tupo tu. Lakini sikia, kitu cha kwanza cha kukuvuta kumsaidia mtu ni ubinadamu wake. Wekeza kwa watu. Namba 2, usile akiba. Hii hekima itakusaidia wewe na watoto wako, nenda kaifanyie kazi. Usile kitu gani? Akiba. Acha habari ya kula akiba. Na kwenye kula akiba maana yake ni nini? Hapa naongea na vijana zaidi. Nina uchungu na kizazi hiki cha vijana kuliko watu wengine wowote. Maana hawa ndio tukibadilisha mindset, tumebadilisha kizazi. Vijana wanapenda maisha fake ya kuwahi. Tuko sawa sawa eh? Selfie. Anapiga background ni moja, gari moja kali matatu. Na siku hizi kuna maeneo unaweza ukapiga picha dirisha la ndege la kutengeneza. Yapo. Tulia tu unavuta namna hii. Itokee mtu aje akusukumize huko, kumbe ni kibao tu kimewekwa hapo. Maisha fulani hivi standard, kuna standard watu ambao wanaitaka, maana ndio jamii ambayo inaitaka, nayo iko hivyo hivyo. Sikia nikwambie, usione aibu kurudia nguo yako. Usiogope kuchekwa. Acha wakucheke leo, watakuwa mashuhuda kesho. Tulia, nenda hatua kwa hatua, kubali mazingira ulionayo, kubali hayo hayo. Usione tukiongea hivi, naongea na wewe hapa, nimevaa viatu vyenye kiraka, wewe hujui wewe. Kiraka kabisa. Mimi nimeshona mpaka zigizaga ya kiatu, kidole kimetoka kule cha ngozi.
Na kiatu changu nakipenda kabisa nishone zigzag, alafu unapiga kiwi unakoleza ili weusi wa uzi ufanane na weusi wa ngozi. Vijana wa leo hawataki hiyo. Anasema wataniona mtu wa ajabu. Na nikwambieni, mimi naangalia vitu tu hivi kwenye maisha, nasema kwa nini msijifunze? Charles Hillary ameteuliwa juzi, ni jana kama sijakosea. Jana. Nendeni mkaangalie watu walivyoposti picha wakiwa naye zilizopita huko nyuma. Nenda kaangalia kwenye mitandao, kila mmoja yuko na Charles Hillary. Kila hapo nyuma sikuona mtu aliyeposti akiwa na Charles Hillary. Alivyopata uteuzi tu pap, jamaa yangu sana huyo. Hii ikufundishe hivi, hey, sikiliza, ikufundishe usije ukakwazika. Tunaishi na watu feki wengi sana. Kwa hiyo usije ukaumia ukiyaona kwenye maisha. Ishi maisha yako halisi. Haleluya. Acha kununua simu ya macho mangapi? Hivi kweli unanunua iPhone ya 2,300,000. 2,300,000 iPhone unanunua. Huna hata robo eka. Hata robo huna. Unataka tu na unapiga picha kwa makusudi kwenye kioo ili yale macho yaonekane. Alafu una post ukiuliza, una nini? Sema hamna. Hata robo huna. Vijana. Mmoja naye akarusha kichekesho akasema hawa vijana wanatuchanganya, sisi tunawaloga tukijua wameshafanikiwa, kumbe bado walipiga picha tu kwenye maeneo ya watu. Juzi hapo ofisini hapo nimetembelewa na bwana mmoja kutoka Kenya, ni daktari lakini pia ni mwinjilisti. Ananiambia natamani kujua, nimefunga safari kutoka huko mpaka hapa nije nijue ulifanya fanyaje hii ministry ya mtandaoni ikafika hapa ulipo. Natamani kujua steps ulizopitia. Tukajadili mengi sana. Nilipomuonyesha kwamba nilianza kutumia simu ya Samsung, akaniambia, Akaniambia, hivi ndivyo nilivyoanza. Samsung kabisa ya kawaida, na unaweka hapo na ina makelele. Na mpaka sasa hivi nina kumbukumbu ya video yangu moja nimeweka private, nitaitumia huko baadaye, ambapo nilipiga testing ya live streaming na kitu kiko live, sina habari, tunapiga story zetu za kawaida za maisha, kumbe huko iko live, mnapiga story za mahindi tu. Ule muhindi umeungua sana bwana. Ah bwana, wewe ungekula tu. Iko hapo. Sikiliza,